Bwana, nimewasili ndani ya Morogoro, mambo yanakuwa safi kabisa na nakutana na ndugu yangu hapa kutoka Chamata. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo safi kabisa.
Hatimaye tumefika ndani ya Morogoro.
Ya, tumefika Morogoro.
Umeonaje kwa ujumla?
Binafsi safari hii nimefurahi sana kwa sababu imeendana na muda, walichokisema ndio ambacho kimefanyika. Tumeendana na muda. Mazingira mazuri ndani ya mazingira ndani ya treni yalikuwa ni ya kuridhisha sana. Pongezi kubwa sana kwa mkurugenzi wa TRC Kadogosa, pia pongezi zaidi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wanachamata, chama cha
Chamata au chama cha Mama Tanzania, tupo kwa ajili ya kusema mazuri yote yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani na nje ya Tanzania.
Okay, sawa sawa. Neno moja kwa wananchi sasa ambao pengine sasa ndo watakwenda kuanza rasmi kupata huduma hii, mnawaambia nini?
Binafsi nitoe rai kwa Watanzania wote tuendelee kuitumia fursa hii ambayo ametuletea Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mtazamo wangu mdogo tu, yani naona treni hii itaenda kutoa fursa au kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya usafiri nchini pamoja na biashara. Hivyo Watanzania tuitumie fursa hii kabla watu wa nje hawajaiona na kuanza kuitumia. Kwa hiyo huu mradi ni kwa ajili yetu sisi na tuutumie.
Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Tofi Maengo. Ya, tumetoka Dar es Salaam saa 12 kamili on time. Yaani tunapozungumza saa 12 ni kama ndege. Kwa hiyo kwanza kabisa nipende kumpongeza mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan daktari kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Yaani ukiwa ndani ya treni unafikiria kwamba uko Ulaya, kumbe ni Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Na huu mradi ni mradi mkubwa sana, ni mradi ambao ulikuwa na uwekezaji mkubwa sana kwa ajili ya Watanzania na umekamilika kwa mara ya kwanza. Tunatumia treni ya umeme kutoka Dar es Salaam Morogoro Mwanza, Dar es Salaam Morogoro Dodoma. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza sana mama yetu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa ambao ametengeneza. Na tunazungumza kwa sababu wamepita marais wengi, lakini awamu ya sita kwa kweli imeleta mabadiliko makubwa sana katika nyanja za usafiri hasa wa treni. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu na tumpongeze, na tuhitaji tena kusema tubadilishiwe rais, ni rais huyu ambao tunamhitaji, kwa sababu kama hivi vizuri amevianza, tunatarajia makubwa zaidi ya haya ambayo atayaleta zaidi. Kwa hiyo tunampongeza sana, tunasema huu mradi ni wa kwetu wa Tanzania, tuutunze huu mradi na ni ndio mwanzo wa kufungua fursa na nchi zingine. Kwa tuna uwezo wa ndani ya Tanzania tuna uwezo wa kupeleka hizi treni South Africa, tupeleke Kenya, tupeleke Uganda, ili tufungue mipaka. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri, kwa sababu kama tunatumia lisaa moja na dakika 55 kutoka Dar Morogoro, manake tuna uhakika wa kufanya zaidi vizuri zaidi. Kwa hiyo asante sana, nashukuru.
Hapana, hapana.
Unajisikiaje kwa safari ya leo?
Kwa majina naitwa Francis Luhanya. Kwanza kabisa nipende kuishukuru serikali kwa mradi huu mzuri ambao umeuleta kwetu sisi wananchi, hasa wananchi wa kawaida. Utaenda kuwa na manufaa makubwa sana. Kwa experience, kwa muda wangu niliosafiri kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, nimejisikia fahari sana kuwa na usafiri wa umma kama huu ambao kwanza una efficiency kubwa sana. Kwa niwahakikishie Watanzania ni usafiri bora, lakini rai yangu kubwa sana kwa Watanzania wenzangu, hasa wasafiri wa kawaida, tuweze kutumia sasa mradi huu, usafiri huu iwe nyenzo ya kutatua changamoto zetu ambazo tunakumbana nazo kila siku kisafiri, lakini pia uje utufungue kiuchumi zaidi na kifikra, ili tuendelee kupanua na kupiga hatua zaidi. Tunaishukuru zaidi serikali kwa kutuletea na kutukamilishia mradi huu. Asante sana.